Yes, kama ukiwa unijui vizuri, naitwa Lukawise Lukamba, and after kuenjoy the video nitawapigia mahesabu, nitawapa views wote watakaopatikana after wapigia mahesabu, mjue kwamba watu wapo kimaslahi zaidi. So mimi nafanya hivi for free, this free. Ningekuwa nataka hela ningekuwa nimeshatengeneza app nimefanya kwa maslahi, lakini mimi siko hivyo. I love you Mange, enjoy.
Kutokana na skendo mbaya ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii zikimhusisha Lukamba. Yes, Lukamba amezidi kufunguka kama ulivyoona kwenye videos hapo kuwa hayupo kimaslahi zaidi, lakini kuna tetesi za chini kwa chini inaonyesha Lukamba ameachia hiyo videos, amemuuzia Mange Kimambi. So wanazengo wengi wanasema amefanya hivyo kama kumuuzia, lakini japo anakana katika mitandao ya kijamii. Video ya Lukamba Connection Lukamba imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika upande wa Twitter imeenda viral sana. As you know, Twitter haina sheria ya kuzuia videos chafu kwenye mtandao wake, so watu wapo free sana kuposti chochote ambacho wanakuwa wanawish kukiposti, na hivyo video yake imeweza kusambaa kinoma noma na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. So Mange Kimambi aliweza kupost video hizo mbili, Aslay pamoja na video ya Lukamba. Watu wengi waliweza kuweza kulipia app yake na kuweza kwenda kuangalia videos ambazo ameweza kuziposti. So inaonekana Mange Kimambi kupitia hizo skendo ameweza kuingiza pesa nyingi sana. Takriban watu 100,000 wameshajiunga. So ukipiga 100,000 mara 1,000 ni kama milioni 100 hivi ameweza kuingiza kwa muda mfupi. Hiyo ni makadirio madogo, lakini kupitia hizo connection mbili anaweza kaingiza zaidi ya milioni 300 ndani ya muda mfupi sana. So tutegemee kumuona ataweza kuwa bilionea ndani ya muda mfupi, anaweza kuwa miongoni mwa bilionea ambao wanakuja kwa kasi.